Leo ni siku ya tatu ya mkutano wetu, tunaendelea kuzisema habari za Yesu. Hatuna haja kuongea dini ya mtu wala zebu la mtu, maana Yesu ni mtamu Bwana, haishi kumzungumza. Kimzungumza asubuhi, jioni anataka kumzungumza. Mwanamume mmoja ambaye akizungumzwa anashuka katikati ya watu, anashuka kuwahudumia waliofungwa wanafunguliwa, walioonewa na nguvu za giza yupo tayari kuwafungua. Kazi yetu ni kumsema yeye, anashuka. Kazi yetu ni kumwongea yeye, anadhihirika. Yeye sio kama mchawi, ukimsema anakasirika. Yeye sio kama mganga, ukimsema anakasirika. Yeye ukimsema anafurahi, maana raha yake asikia anasema ya kwamba yeye ni Mungu, ya kwamba yeye ni Bwana, ya kwamba yeye ni mfalme, hakuna kama yeye, mwamba wa miamba, mbabe wa wababe. Kama wababe wapo kwa tango, inawaletea mbabe wao. Na ndio maana tango alipokanyaga kwa tango, wamenyamaza kimya, hawawezi kuruka tena, hawawezi kutembea tena, maana usalama wa taifa rohoni umefunga njia zao. Yesu ndiye anayetawala, malaika ndio wanatawala, malaika ndio wanatawala. Majini yamenyamaza, vimbwengo vimenyamaza, vinyamkela vimenyamaza. Na kwa taarifa yako jioni ya leo, hakuna mchawi kutoka, tutawapiga kwa pigo la kuharisha. Kila kitaka kutoka anaishia msalani, hatoki mtu leo, ili watu kwa tango walale salama, walale usingizi usiokuwa na fujo. Kwa nini wanalala? Kwa sababu katikati yao yuko mfalme, yuko Bwana, yuko Mungu aliye hai.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haiwezekani Yesu awe mahali alafu vinyamkela vinakatakata. Haiwezekani Yesu awe mahali alafu watu wanapumua sawasawa. Nilikwambia jana, wamebanwa kama panya anavyobanwa na mtego, hawawezi kufurukuta, hawawezi kuongea. Na tangazo lao ni hili, wana mambo matatu. Ya kwanza, jiunge na Yesu au wahame kwa tango. Wasipohama kwa tango, futi 6 tunawapeleka mchana kweupe, maana imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Haleluya, haleluya. Nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombe yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyepokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda Wasiweze wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, sasa basi, sasa Baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wasiwasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini akienda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia wasipowasikiliza Musa, akamwambia wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata na mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya neno lako na kualika tuhubiri pamoja katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amina kubwa, amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako walioko kuzimu hawataki kwenda huko. Jirani yako walioko kuzimu hawataki kwenda huko. Mwambie walioko kuzimu hawataki twende huko. Mwambie tena walioko kuzimu hawataki twende huko. Hiki ni kisa cha wanaume wawili. Biblia inaniambia mwanaume wa kwanza alikuwa ni mwanaume tajiri aliyevaa nguo ya kitani safi, aliyevaa mavazi ya zambarau. Na sasa nyakati zile, mtu aliyevaa mavazi ya namna hiyo alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa ni mtu ambaye hangaiki atakula nini, anachagua atakula nini, hakula kilichokuwepo, hakula alichokipata, alikula anachotaka, maana mtu ni tajiri. Lakini Biblia inaniambia alikuwepo mtu masikini, tena si masikini tu, mwili wake umejaa vidonda, mwili wake umejaa mateso, pamoja na umasikini wake, lakini bado alikuwa ana shida kwenye mwili wake. Lakini kama mwanadamu alivyo, kuna majira anaishi na saa ya kuishi inaisha. Biblia inaniambia ilipofika saa yule Lazaro masikini akafa. Lazaro alipokufa akachukuliwa na malaika. Oh, asante Yesu. Marokole yaliyoko kwa tango, saa ikifika anaondoka, anabebwa na malaika kwenda nyumbani kwa Bwana. Wako malaika kumbe walioandaliwa kuwachukua wateule wanapomaliza kazi. Ndio maana usiogope, endelea kushikamana na Yesu, endelea kumpenda Yesu. Biblia inaniambia huyo aliyekuwa masikini, huyo aliyekuwa mwili wake umejaa vidonda, lakini kwa Bwana alikuwa ni mtu wa thamani. Malaika waliandaliwa, alipoacha kupumua, malaika wakambeba, watena wamembeba, si kwa kumfukuza fukuza. Ukiona mtu anakufa huko anarusha miguu, ujua anapokelewa na malaika waliomuasi Bwana, anapelekwa kuzimu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata jamaa kalikuwa ni masikini, tena kamejaa vidonda, lakini moyo wake ulikuwa umeokoka. Alikuwa anamwabudu Mungu katika roho na kweli, alikuwa anampenda Mungu katika roho na kweli. Saa ilipofika ya kukata pumzi, malaika wakamdaka moja kwa moja mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, nisubiri saa ya mwisho ndio utajua mimi ni nani. Usiangalie mwili niliovaa huu. Saa ya mwisho tujue tunamalizaje huu mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe sana. Saa ya mwisho mwambie tusubiri kipenga kikilia ndio tujue nani ameshinda, sio sasa. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia ikafika mahali yule tajiri akafa akazikwa. Haisemi akafa, akafa akazikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipozikwa ghafla anajishtukia yupo kuzimu. Alipozikwa tu ghafla anajitusikia yupo kuzimu. Biblia inaniambia kule kuzimu yule mwanaume alipofika, pamoja na utajiri wake, pamoja na umaarufu wake, pamoja na kula vizuri, pamoja na kulala mahali pazuri, lakini sikiliza nikwambie, kitanda chako cha 6 kwa 6 ipo siku utakiacha. Kama unafikiri na kutania, jaribu kufa saizi uone, hata nguo ulizovaa tunakuvua, maana una thamani tena ya kuzivaa. Tunakulaza kwenye mkeka, tunatafuta kashuka keupe, unalala hapo. Mwambie jirani yako usiringe, maana kuna siku utanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo cheni uliyovaa tutakunyang'anya. Hata hiyo saa ya samani tunakunyang'anya, maana hufai kuivaa. Bwana Yesu asifiwe tu Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia wakati yule jamaa alipokufa, ghafla akajikuta yupo kuzimu. Alipoingia kule kuzimu, akakuta ni mahali pa mateso, akakuta ni mahali pa masumbufu. Anaungua mchana na usiku, anaungua asubuhi na jioni. Wakati anaendelea kuungua, wakati anaendelea kuteseka, Biblia inaniambia akainua macho yake kwa mbali, akamwona Lazaro ameketi kwenye kifua cha Ibrahimu. Akalia, e Baba Ibrahimu, nakuomba, nakuomba, huyo Lazaro ninamjua, alikuwa anakula makombo yaliyoanguka kwenye meza, yaliyoanguka miguuni pangu, nakuomba muagize tena achoke kidole chake angalau kwenye ncha ya maji au burudisha ulimi wangu. Ibrahimu akamwambia, sikiliza mwanangu, huyu Lazaro sio yule mwenye vidonda, huyu Lazaro sio yule alikuwa anateseka, huyu Lazaro ni wa zamani, ndio maana yuko huku. Hauwezi ukamtuma tena, hauwezi ukamwagiza tena, hauwezi ukamshurutisha tena, hauwezi ukamsumbua tena. Wewe ulipokuwa duniani ulipata raha na mema, yeye aliteseka. Tunatesa zamu kwa zamu. Hii ni zamu ya Lazaro kutesa na sio wewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako tunatesa kwa zamu.
Pesa kwa
Mwambie tunatesa kwa zamu. Mwambie tunatesa kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Bwana, Lazaro huyu unayemwona hapa, hebu muangalie sawa sawa, ana vidonda? Ana vidonda. Ana njaa? Ana njaa. Yupo kwenye kifua cha Ibrahimu. Wanaokutuma leo, kuna saa inakuja watakutuma tena, kuna saa inakuja watakusumbua tena, maana wewe utakuwa uko mahali salama. Ndio maana kama umeokoka, usisubutu kumwacha Yesu, usisubutu kutenda dhambi tena, usisubutu kumghairi ya kwamba Yesu hafai. Hata kama ukipita kwenye moto, yeye ni Bwana wa uzima. Hatakuacha ukaangamia, hatakuacha ukateketea, atakusaidia. Hata jamii yako ikikukataa, usimkatae Yesu. Mume wako akikukana, usimkane Yesu. Baba yako akikukana, usimkane Yesu, maana Sasa jiulize, wewe ni mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu? Wanaitwa watu wa Mungu kwa sababu watu wote wameumbwa na Mungu, lakini katikati yao ni watoto wa Mungu peke yao ndio wanaokwenda mbinguni, na hao watoto wa Mungu ndio wale Yohana anasema, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukimpokea Yesu unakuwa mtoto wa Mungu na mbingu ni ya kwako, hakuna mjadala. Bwana Yesu asifiwe. Wala watu wahitaji kukaa kikao kujadili huyu aende mbinguni au asiende. Yaani kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbinguni kweupe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akamwambia, mwanangu, katikati yetu kuna shimo kubwa, walio kwenu hawezi kuja kwetu na sisi hatuwezi kuja kwenu. Akaambia, sasa baba, nafanyaje? Naomba angalau nihurumie. Nikawa najiuliza, kwa nini Mungu umeweka shimo katikati? Nikawaza, Mungu, kwa nini umeweka hili shimo? Mungu ana akili sana, alijua kabisa utamwona mjomba wako anaungua, uende ukamsaidie. Utamwona mwanao anaungua, uende ukamsaidie. Utamwona mke wako mliyelala kitanda kimoja anaungua, utamhurumia. Utamwona mume wako mliyelala kitanda kimoja, umhurumie, ukamsaidia. Ndio maana Mungu akaweka shimo ya kwamba ukishaingia uzima wa milele hakuna kwenda kuzimu, na ukishaingia kuzimu hakuna kwenda mbinguni. Unaweza ukachagua leo uende kuzimu au uende mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, fikiri utakuwa ni msiba wa namna gani? Mama yako aliyekuweka tumboni miezi 9 akakulea kwa taabu nyingi, unamuona kule kwingine anaungua, unamuona anateseka, utakuwa ni msiba wa ajabu. Lakini asante Yesu kwa sababu James atadaiwa damu ya watu kwa tango, Yohana atadaiwa damu ya watu kwa tango, Victor atadaiwa damu ya watu kwa tango, Alfa atadaiwa damu ya watu kwa tango, Elia atadaiwa damu ya watu kwa tango, kwa sababu tumekuja na habari njema ya kwamba unataka kwenda mbinguni, iko njia moja ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ndiye anayeokoa, Yesu ndiye anayeponya, yeye ndiye aliyekuja kusamehe wanadamu dhambi zao ulimwenguni.
Sema.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia yule mwanaume akalia, akamwambia, baba yangu Ibrahimu, nakuomba kama ya mateso nayoyapata yako hivi, naomba unisaidie jambo moja. Kule duniani nilikotoka, baba yangu, nimeacha ndugu watano. Hii jamaa alikumbuki mwanamke, maana kwa anasa alikuwahi kuoa. Alikumbuki watoto, maana alikuwa nao. Ilifanya anasa kwa sababu ya utajiri mpaka linakufa, alikuacha familia duniani. Pamoja na utajiri wake, hakuna mbingu ya matajiri, sahau. Bwana Yesu atusaidie. Wala hakuna mbingu ya masikini, sahau. Wala usije ukajitetea kwamba kwa kuwa Lazaro alikuwa ni masikini na mimi nikiwa masikini nitaenda mbinguni. Mbinguni wanakwenda watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu, wanaomsema Yesu katika roho na kweli, hao ndio mbingu ni ya kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala usijifariji kwamba unajua kwa kuwa mimi ni tajiri, nimechimba kisima cha maji kijijini kwetu, ninawasaidia watu kila Jumatatu, ninawasaidia watu kila Ijumaa.
Mwanamke ameungua sana, tumwache apumue. Huyu mwanaume ameungua sana, tumwache apumue. Ni asubuhi, mchana, jioni, usiku. Ni asubuhi, mchana, jioni, usiku. Ni asubuhi, mchana, jioni, usiku. Moto asubuhi unakukumbusha ulivyokuwa unaharibu watoto wa shule. Moto wa mchana unakukumbusha ulivyohubiriwa Injili unakataa. Moto wa jioni unakukumbusha ulivyokuwa unaiba, ulivyokuwa unavuta bangi, ulivyokuwa unakunywa pombe, ulivyokuwa unavuta sigara, ulivyokuwa unaiba wanaume wa watu. Moto wa jioni unakukumbusha. Moto wa usiku unakukumbusha ulivyokuwa unaroga, ulivyokuwa unawanga, ulivyokuwa unachawia. Wenzetu tumelala, unapita kwenye nyumba zetu, unapita kwenye mabati. Na usiku wa leo nitaomba wachawi wote waharisha usiku kucha, hakuna kutoka kwenda kuroga katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume akamwambia Ibrahimu, nakuomba, naomba mtume Lazaro aende kule akawahubiri wale ndugu niliowaacha. Mara ya kwanza nakuambia ulioko kuzimu hataki twende kuzimu, maana ni mahali pa mateso, ni mahali pa shida. Akaambia nena, akamtume akasema, huyu Lazaro aliyoko hapa si wa kutuma tena, huyu ndiye ameshafika, acha ale raha. Mlokole wa tango, sikiliza, kuna raha inakuja, kuna utamu unakuja, kuna nafasi inakuja. Ukipumua tu unapumua uhai. Wewe kaza mwendo, acha kukata tamaa. Usimsikilize baba, usimsikilize mama, usimsikilize mume, usimsikilize mke anayekwambia muache Yesu. Mwambie kama hutaki kuishi na mimi, niache na Yesu wangu. Kuna raha naitafuta, kuna furaha naitafuta, kuna amani naitafuta. Maana baada ya maisha ya ndoa kuna maisha ya uzima wa milele.
Yes.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kuna maisha ya uzima wa milele. Mwambie unajua, oh, nimekutolea mahali, unajua, oh, tumezaa watu. Mwambie nikifa saizi huoi. Muulize swali, saizi nikifa utaoa au huoi? Nitaoa maana haupo. Basi niache nimtumikie Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa akaendelea tena kumwomba Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, baba, nakuomba nisikilize tena, endelea kuambia watu. Akamwambia Ibrahimu, sikiliza mwanangu, hata akitoka mtu huku kuzimu, kule duniani wakina James wapo, kule duniani akina Agnes wapo, kule duniani akina Yohana wapo. Wasipowasikiliza hao, hata akitoka mtu kuzimu hawawezi kumsikiliza. Walio hai ndio wanaelezana habari za Yesu Kristo. Usipomsikiliza James, jehanamu nakwenda. Na kuambia jioni ya leo, jehanamu haiangalii umaarufu wako mtaani. Maana kuna watu eti ni maarufu kwa sababu ni vibaka. Yaani kuna watu ni maarufu kwa sababu ni vibaka mtaani kwao. Yaani eti ni maarufu kwa sababu anaiba sana wanaume za watu. Pole pole ndugu yangu we, hautazikwa hata na mmoja, wala siku ile hautatetewa hata na mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda peke yako. Sasa unajua ilikuwa buzi langu hili nazikwa nalo, hakuna. Usiko mna mtu amezikwa na kimada wake. Ukifa anatafuta kimada mwingine. Sasa utie akili kwamba nimtafute Yesu niende mbinguni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jamaa akalia akamwambia, sasa Ibrahimu, kama ni hivi, ningejua na utajiri wangu Ningemtumikia Yesu na utajiri wangu. Sasa wewe rafiki yangu, huyu jamaa alikuwa ni tajiri, anakula kwa anasa, hali kuku akamaliza. Wewe mwenzangu na mimi tu dagaa mpaka unakomba hivi, afu umtake Yesu. Dagaa tu unakula hata vichwa vile utaki, saa ingine hata utaki kutoa vichwa, maana unajua ukikata vile vichwa dagaa zinapungua, bado tu unamkataa Yesu.
Sema.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Angalau jamaa anaungua kule motoni, alikunywa supu safi ya mbuzi, alikunywa supu safi ya kuku. Wewe tangu mwaka umeanza, leo tarehe 2 mwezi wa 3, si ndio? Umekunywa supu ya kuku lini? Supu ya kuku kwa mara ya mwisho kunywa lini? Alafu bado humtaki Yesu. Yaani duniani ule kwa shida, afu motoni uende. Hebu mwangalie jirani yako. Yaani duniani unakula kwa shida, alafu motoni pia uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa Biblia inasema alikuwa na kitani safi. Matajiri walivaa nguo ya kitani safi na nguo ya zambarau. Sasa muangalie jirani yako, kwa nguo ipi sasa unaenda jehanamu? Mwangalie muulize, kwa nguo hiyo mtaki Yesu, afu jehanamu unakwenda. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Uone ni aibu. Aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umpe Yesu maisha tu rafiki yangu, ukae sawa sawa. Na kwa bahati nzuri ukimpa Yesu maisha, yaani kunywa supu kwako sio kitu cha kuuliza. Maana wewe hunywa supu kwa sababu unapeleka kuku kwa waganga kila siku. Unapeleka mbuzi kwa waganga kila siku. Huvai nguo nzuri kwa sababu pesa zote ukipata unapeleka kule. Mara kwa tukipata pesa tunaangalia kitambaa gani kimetoka msimu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani unamkataa huyu jamaa alikuwa ni tajiri anakula kwa anasa, lakini motoni ameenda. Sasa mwenzangu na mimi, maisha ya kuungaunga afu Yesu mtaki. Afu tutaenda jehanamu kwa sababu unavuta bangi tu. Mwambie jirani yako, yaani ako kabangi ndio kakupeleka jehanamu. Ako kasigara ndio kakupeleka jehanamu. Na wengine watakwenda jehanamu kwa sababu ya uongo tu. Yaani kusema ukweli hataki, ana kazi ya kuongopa ongopa tu. Unaenda kule jehanamu eti kwa sababu umeongopa. Mwambie jirani yako, pole rafiki yangu. Fanya maamuzi leo. Walioko kuzimu hawataki tuende huko. Yule mtu anasema Ibrahimu, mahali hapa ni pa mateso. Hapafai mwanadamu kuja na kuomba. Wale ndugu watano walioko kule wasije huku. Najua wanaishi kama nilivyokuwa naishi mimi, naomba. Ibrahimu akamwambia, huko duniani Musa yupo. Wasipomsikiliza Musa na manabii wengine, hakuna haja Yesu kuja kuhubiri wakati James yupo. Yesu akirudi na kuja kuchukua warokole huyu mbinguni, wala hatakuja kuhubiri Injili. Ndio tunamaliza biashara hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akirudi kesho, marokole kwa tango lote. Alafu nasema unajua kale kabibi kako wapi? Kameshaenda mbinguni. Wewe umebaki na uhusiano wako hapa hapa hapa. Mwambie jirani yako utabaki hapa hapa. Sio mtaki Yesu, tutakuacha kwenye udongo huu huu na nyumba hizi hizi, wewe tunaenda kulala huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapofikia mahali hapo, tafakari sana maisha yako. Yaani tu utaenda mbinguni kwa sababu ya uzinzi. Mke unaye lakini hutaki kuacha. Sulizike na huyo wa kwako. Tena jehanamu kwa sababu ya uzinzi tu. Utaenda jehanamu kwa sababu unamchakachua mume wako. Hiyo tu ndio itakupeleka jehanamu. Sitakuwa ni aibu, aibu kubwa. Mume unaye ndani au nje wa kazi gani? Utulie. Mke unaye ndani au wengine wa kazi gani? Utaenda jehanamu. Ndugu yangu, shituka mapema. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Jamani, huku hakutakiwa watu kuja huku. Unasema oh, unajua kilio cha wengi ni harusi. Acha kujidanganya. Mwambie jirani yako usijidanganye.
Usijidanganye.
Mwambie jirani yako usijidanganye.
Usijidanganye.
Kilio cha wengi, kila mtu analia kivyake. Kuna wanalia kwa sauti, kuna wengine wanalia machozi, yani machozi yanatoka tu sauti hamna, lakini ndio wanalia hivyo. Kama unafikiri natania, omba siku moja unasafiri afu mpate ajali, wewe umekatika mkono, mwenzio amekatika kiuno, usikie kama ni harusi. Sasa huyu analia kiuno, huyu analia mkono, kila mtu analia kivyake. Kule motoni hakuna harusi, kila mtu analia kivyake. Lakini huko wakati Yesu amekuja, anatamani ukiondoka usiende motoni, uende mahali Lazaro alienda.
Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende pale mbinguni kula mema.
Yes.
Makofi tafadhali. Unasema eti Yesu, eti Yesu wewe James unatudanganya kwani umeenda mbinguni ukarudi. Aliyetoka mbinguni anaitwa Yesu, alikuja akatuhadisia habari za mbinguni, wakaweka kwenye vitabu, alafu alipomaliza kazi akarudi huko mbinguni na akasema, sikiliza niwaambie, siwaachi hivi hivi, naenda kuandalia makao, ili baada ya kumaliza kuandaa nirudi kuja kuwachukua mahali nilipo, nanyi muwepo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani bora mkubali Yesu kuliko kumkataa afu na kufu na mkuta yuko pale ndiye hakimu. Sawa sawa. Wewe unamkataa Yesu, unajua Yesu sio Mungu, unajua Yesu haokoi. Alafu yaani ukikata roho tu anakutandika hukumu. Tumpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kutokulala usiku kukupeleke jehanamu, kuwaroga wenzako, kuwasumbua watoto wenzako kukupeleke jehanamu. Aya, swali la kawaida, babu yako aliroga akazeeka akakukabidhi mfuko. Jiulize, alipata faida gani? Na wewe tangu umeroga usiku hulali, unahangaika kwenye anga na kwenye mapaa ya watu, unahangaika makaburini, unahangaika njia panda, umepata faida gani? Faida gani? Maana unateseka. Unajua uchawi pia ni mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchawi ni mateso makubwa. Ile tu kutokulala usiku ni mateso makubwa mno. Sawa sawa, watu wa kwa tango.
Amen.
Kweti mtu ataenda jehanamu kwa sababu ni mchawi. Ameacha kulala usiku, anaenda kuungua motoni mchana kutwa, mchana kutwa, mchana kutwa. Kila akiungua, zile sura za watu walioua zinajitokeza. Kila mtu ana hasira na yeye, maana wote wako kule jehanamu. Maana marokole hayachukuliwi msukule wala hayauawi na wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wale unaowaua mtakutana nao kule, ndio kivumbi sasa hiyo. Wanaungua alafu wanakuona upo, wanajua wewe ndio ulisababisha nikaja huko. Maana kama usingeniua mapema inawezekana ningeokoka. Mnamalizana nao huko huko. Na wewe unajua umeua vijana, umeua wamama, umeua watoto, umeua wazee. Jehanamu inakusubiri, na wao wana hasira, na wao wanakusubiri huko huko. Na wengine wanakutokeaga kwenye ndoto, damu zao zinalia kwa ajili yako, msaada wako. Kimbia kuja kwa Yesu, ndiye atakaye kusaidia.
Yes. Ndio.
Eti wengine wataenda jehanamu kwa sababu wametoa mimba. Tazame jirani yako. Wengine wataenda jehanamu tu kwa sababu wametoa mimba, na ile damu uliyoitoa uwe na uhakika inalia usiku na mchana. Mama, kwa nini umenitoa? Ningezaliwa ningekuwa waziri, ningezaliwa ningekuwa mfugaji, ningezaliwa ningekuwa nabii, ningezaliwa ningekuwa mwinjilisti. Ile damu inalia, inakusubiri jehanamu. Ukiketa kambi na kuambia nilikuwa nakusubiri, wewe kuwa hai, inakusubiri kuru kamalizane nayo. Usalama wako, kimbia kuja kwa Yesu.
Yes.
Zaidi ya hapo sasa, kama hutaki kuolewa na mimba unatoa, kama saa ya Kuzaa hutaki, siuache kuzini. Mimba unatoa za kazi gani sasa? Maana kuzaa hutaki, siuache kuzini sasa. Yaani kuzini unataka watoto hutaki. Kesho kutwa unaolewa, umeenda umetoa, kizazi kimeharibika, unaanza kusumbua mchungaji. Unajua mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 9 sina watoto. Bado mwambie mchungaji mimi nilitoa mimba sana ndio maana sizai. Ili muombe toba Mungu akurehemu. Unaanza kumhangaisha mwanaume wa watu, anaenda kwa waganga ili kutafuta tiba, kumbe siri unaijua, huzai kwa sababu umetoa mimba, kizazi kimeharibika.
Ni shida.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huwezi ukatoa mimba ukabaki kuwa salama, ile damu inapiga kelele kwa ajili yako. Na kwa taarifa yako, unapotoa mimba, ile roho ya mauti inakaa kwenye kizazi. Kila mimba inayotungwa inaogopa, na mimi saa yoyote nitatolewa. Kama unafikiri nakutania, kajaribu kulala kwenye jeneza uone. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani uende jehanamu kwa kuwapa watoto watu mimba. Kuoa hutaki. Ukimpa mimba unamwambia nenda teule katoe. Pole, njoo kwa Yesu pumzike. Huo ni mzigo mzito. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie watu kwa tango. Yule jamaa alikuwa ni tajiri lakini jehanamu alienda. Lazaro alikuwa ni masikini akaenda mbinguni. Kilichompeleka Lazaro mbinguni sio umasikini wake, ila moyo wake ulikuwa unamcha Mungu katika roho na kweli. Moyo wake ulikuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kajifanya unajua nimesikia kajamaa kamoja kalikuwa masikini, kana vidonda, kalienda mbinguni.
Amen.
Na mimi na masikini wangu Yesu au Mungu utakwenda, tubu dhambi na mbinguni utakwenda.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasikiliza nikwambie, utamkataa Yesu leo, siku nakufa, picha inakuja. Unamwona James akiwa anahubiri hapa hapa kwa tango. Mungu anakuambia unamwona huyu jamaa alikuja kuhubiri kwenu lakini ukasema hao jamaa wamekosa kazi ya kufanya, wakati katikati yao kuna madokta wamekosa kazi ya kufanya, katikati yao kuna watu wanasoma vyuo wamekosa kazi ya kufanya, katikati yao kuna watu wana taaluma hata za kukuchukua na wewe angalau uonekane kwenye kamera. Bado unasema eti warokore wamechanganyikiwa. Sisi hatujachanganyikiwa, tuna huruma na maisha yako, tuna huruma na maisha yako ya baadaye. Ndio maana tumeacha vitanda vyetu, ndio maana tumeacha kazi zetu, tumekuja kwa tango tukwambie rudi kwa Yesu, maana jehanamu ipo na jehanamu ni kwa wale wanaomkataa Yesu. Jioni ya leo kwa tango, rudi kwa Yesu, maana Yesu anawaita.
Ndio. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maisha haya hakuna jambo la maana kama kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mengine yote, soma upate degree, soma upate master, soma si uwe doctor uwe engineer, huna Yesu. Kwa bahati mbaya ukifa unabakisha cheti cha uinjinia, kaburini unakwenda mwenyewe, huendi na cheti. Bwana Yesu atusaidie. Inabaki historia kwenye miembe, kwenye miti, kwamba unajua kaburi hili ni la mtu ambaye alikuwa ni injinia, na uinjinia wako huna Yesu, motoni. Bwana Yesu atusaidie. Eti mtu mwingine asema najua kwa sura hii niokoke. Sura yenyewe ni ya kununua, ni ya dukani. Umeikoboa kwa Karolaiti, umeikoboa kwa bio, umeikoboa kwa Toplemoni, umeikoboa koboa koboa, alafu unasema kwa uzuri huu, uzuri wa dukani. Walikuwepo wanawake wazuri wa wakina Hana walimcha Mungu, walikuwepo wanawake warembo. Sara mke wa Ibrahimu alimcha Mungu. Wewe sura yako ni ya bandia, bado unamkataa Yesu. Usoni tu ni rangi mbili, umekoboa kushoto, kulia kukagoma. Tunakwambia mpokee Yesu, utaki. Pole, jehanamu inakusubiri. Njoo kwa Yesu.
Ndio.
Konge. Tunajua ni makatani yamepakwa rangi nyeusi, usifikiri hatujui. Kwa hiyo haututishi, tunakuhubiria injili uokoke. Tena wengine mmevaa zingine ni za Wahindi waliokufa, mkaletewa muje kuvaa, bado unalinga na nywele za marehemu kichwani. Tunakuletea Yesu uwe mzima, unagoma kumpokea Yesu. Pole sana, njoo kwa Yesu.
Mapema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua mimi nikijidunga ile sindano nahisi huko Marekani, alafu sindano ikiisha unaona umekaa kwenye banda lako lile la miaka yote. Acha kujidanganya, Yesu anakuita jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwangalie sawa sawa, maana siku hizi bahati mbaya hata wanaume wanajikoboa. Hiki kizazi ni cha ajabu sana. Bahati mbaya siku hizi mpaka wanaume wanatoboa mapua, masikio. Jehanamu inakusubiri na kutoboa kwako. Wewe unafikiri mbingu ni Wamarekani unaowaiga? Unafikiri mbingu ni ya wazungu? Mbingu ni ya mwanaume anaitwa Yesu. Alileta kanuni moja, tuishi maisha matakatifu, tujikubali kama tulivyo. Uwe ni mweusi, unapaka bodax, unapaka baby care, inakubali na maisha yanaenda sawa sawa.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani wewe kupaka ubuyu mwekundu midomoni unatusumbua mtaani, tunakuhubiri injili hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka michache ijayo utakuwa na kansa ya tumbo kwa sababu hayo madude yana makemikali. Unapaka asubuhi kutwa nzima unalamba tu. Kesho kutwa tutakupeleka Bombo. Na ndio unajua mama una kansa. Nimeipataje? Yale maubuyu mekundu, bluu, kijani yamezama kwenye tumbo. Njoo kwa Yesu upone katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watu waliookoka wanapaka kwa kiasi, hawana shida. Maana wengine mnapaka kuvizia vijana mtaani, wengine mnapaka kuvizia wanaume za watu. Waliookoka wapo kwa ajili ya Mungu, wamepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Hayo tukioga, usipopaka losheni yoyote, mambo yanajipa, mambo yanajipa, mambo yanajipa, mambo yanajipa. Maana sisi ni wapitaji, sio wenyeji wa kwa tango. Wenyeji wetu ni mbinguni katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wow. Una nini umtaki Yesu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tukutane kesho, amka tuombe. Maana najua wachawi hawataninyamazisha, kesho nitasema tena. Hakuna mapepo wala majini yanakatisha kwenye nyumba zenu, maana Yesu ndiye anayetawala. Mwinue jirani yako, mwambie twende tukafanye maombi tukaokoka.
Nataka kusema nawe, nawe we Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana.
Shusha mikono yako, funika macho yako. Upo katikati yetu, nasema mhubiri, mimi sitaki niende motoni. Ule moto niliousikia, ule moto niliousikia, yule tajiri na utajiri wake alienda kuungua. Yule tajiri na kula kwake vizuri alienda kuungua. Uko katikati yetu, nasema mhubiri, mimi naomba tu niombee, nimpokee huyo Yesu na mimi nisiende motoni. Nyosha mkono wako juu. Upo katikati yetu, nasema Yesu, imetosha kuishi maisha ya dhambi, imetosha kuishi maisha ya mateso. Nataka niende mbinguni na mimi siku moja. Uko hapa hujawahi kuokoka kabisa, unasema leo mhubiri, nataka niokoke leo, nataka niokoke leo. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Wewe uliyenyosha mkono juu, tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu,